You say amen.
Katika jina,
In the name,
popote pale ulipo, uliyepo hapa, unayetazama kwenye TV, kwa jina la Yesu aliyenipa upako huu kwa neema yake, kupitia Roho wake Mtakatifu, ninasimama kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya nyumba yako.
wherever you are, you here and those who watch on TV. In the name of Jesus who gave me this anointing, through his Holy Spirit, I stand for your life, for your family, for your clan, for your house.
Ninakamata kila adui wa familia yako katika jina la Yesu Kristo.
I arrest every enemy of your family. In the name of Jesus Christ,
Amen. Yes.
Ninasambaratisha
I scatter
Ndio.
kila kilichokuwa kinapambana na ukoo wako,
everything that was fighting your clan,
Yes.
kilichokuwa kinapambana na familia yako,
whichever was fighting your family,
Amen.
kilichokuwa kinapambana na watoto wako shuleni.
whichever was fighting your children at school.
Amen.
Ninakiangusha sasa katika jina la Yesu.
I pull it down now in the name of Jesus.
Amen.
Kila nguvu ya giza iliyokuwa inakuvuta nyuma usiende mbele, leo ninaikata katika jina la Yesu Kristo.
Every powers of darkness that was dragging you back not to move forward. Today I cut it off in the name of Jesus Christ.
Amen.
Ninatamka utaongezeka kwenda mbele kiuchumi,
I declare and decree you'll increase to
Amen.
utaongezeka kwenda mbele kiafya,
move forward in economy. You'll increase to move forward in health.
Amen.
utaongezeka kimafanikio,
You will increase in prosperity.
Amen.
utaongezeka kielimu, utaongezeka kwa vyeo,
You will increase in education. You will increase in titles.
Amen.
utaongezeka na kuzidishwa kibiashara.
You will increase and multiply in
Amen.
Pokea kibali,
business. Receive favor.
Amen.
pokea nuru,
Receive light.
Amen.
pokea kuongezeka,
Receive
Amen.
pokea double favor.
increase. Receive kibali mara mbili.
Amen.
Ninakutamkia,
I declare to you.
Yes.
ninakutamkia,
I declare to you.
Ndio.
kesi zote zilizokuwa zinakukabili zimekwisha.
All cases that was
Amen.
Kesi za magonjwa zimekwisha.
confronting you, they are finished. Cases of diseases are finished.
Amen.
Kesi yako ya kutokufanikiwa imekwisha.
Your case of not prospering is finished.
Yes.
Kesi ya dhambi iliyokuwa inakusumbua imekwisha.
The case of sin that troubled you is finished.
Amen.
Kesi ya watoto wako kuhangaika imekwisha.
The case of the struggle to your children is finished.
Amen.
Kesi ya madeni kwenye maisha yako imekwisha.
The case of debt in your life is finished.
Amen.
Kesi ya kutokustawi na kujenga imekwisha.
The case of not thriving and building is finished.
Amen.
Kesi ya kukosa wateja kwenye biashara yako imekwisha.
The case of lack of customers in your business is finished.
Amen.
Hallelujah.
Kesi ya biashara yako kushuka imekwisha.
The case of dropping on your business is finished.
Yes.
Kuanzia sasa utaongezeka na kuzidishwa.
From now you'll increase and you'll
Amen.
Kesi ya kukosa watoto imekwisha.
multiply. The case of lack of children
Amen.
Kesi ya kutokuolewa au kuoa imekwisha.
is finished. The case of not being married or given to marriage is finished.
Amen.
Natamka nyota yako imerudishwa.
I declare your star is restored back.
Amen.
Nyota yako itang'aa.
Your star will shine.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kibali,
Receive favor.
Amen.
pokea kuongezeka,
Receive increase.
Amen.
pokea nuru, pokea
Receive light.
Amen.
kustawi,
Receive thriving.
Amen.
pokea uponyaji.
Receive healing.
Amen.
Hallelujah.
Jesus.
Woo.
Yes.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina ni uweza la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus. Don't claps.
Hallelujah.
Inua mikono juu, piga makofi.
Raise your hand and clap your hands.
Yes.